Ushawahi kujiuliza kwa nini watu hutoka kwa nchi yao na unakuja unapata mtu anateseka Saudi Arabia, kama huyu mama kutoka Kenya na huyu mwingine anatokea Nigeria, wako kwa street ya Riyadh. Welcome guys to my channel. Please guys join my membership. Welcome. So guys, kuna vitu vingi nilipitia kwa comment ya huyu msichana mwenye alipostiwa anatesekea kwa street, na nikapitia kwa comment ya huyu mama mwenye anatesekea kwa street, lakini baadaye alisaidika. Wakenya wako na umoja, kama ni nchi yenye iko na Wakenya, kama huyu msichana mwingine Mnigeria amepostiwa, kama ingekuwa Wakenya ni sahi angekuwa ashapata usaidizi. Nashukuru kwa Wakenya sana. So guys, kwa wengine wanauliza mtu huwa anafikia wapi mpaka anakuwa ako kwa street, anatoka kwa bosi wake anakuwa kwa street. So guys, tukuja hapo kwa point. Kukaa kwa street si kupenda kwa mtu. Ikiwa huyu ni mama mwenye ako na watoto, huyu mwingine ni mama mwenye ako na watoto nyumbani, kwa sababu ni kidogo, ni watu kidogo sana kupata wamekuja Saudi bila watoto, ni kidogo. Ama pengine huyu mtu alichelewa sana kupata mtoto, alichelewa kuzaa, ama pengine alioleka, ama alikuwa msichana na hakupata mimba, lakini ni wadogo wadogo sana. Hakuna vile utaacha mtoto wako nyumbani na ukuje Gulf kufanya kazi alafu ujiachilie kiwango hiki. Ukitazama hizo picha zote utaona ni picha zenye zinahuzunisha. Au ni wanawake wenye wako Saudi Arabia, au wako Saudi, hao wako Saudi, wako Riyadh na wanaishi kwa street. Huyu mama ako na watoto wawili, anasema bwanake alikuwa Mkenya, lakini mimi najua hakuna mwanaume ataacha mtoto wake nyuma aende Kenya. Alizalishwa na Waarabu. Unajua kuna Waarabu weusi. Msione mtoto ako hivi ulize kwani kuna Waarabu? Kuna Waarabu weusi au nini Black Saudi au ni weusi. Pengine alipata tu mwanaume mwenye alikuwa na nuksi zake akamzalisha na akamwacha. So guys, sometimes tuache kujudge. Nimepitia comment nikazisoma nikawa nasikia uchungu sana. Mtu kuenda kwa streets si kupenda kwake. Ukiangalia huyu msichana Nigeria wakati anaojiwa, hata wazazi wake hawakumbuki. Kumbukeni niliwaambia kuna maadui mara mingi. Kwa huyo huyo bosi wako kunaweza kuwa kuna adui, kunaweza kuwa kuna mshirikina, kunaweza kuwa kuna mtu amefunga majini. Hawa Waarabu pia wanajua uchawi. Na ukitaka kujua kama wanajua uchawi, angalia uso wa huyu msichana. Tazama hii uso wa huyu msichana vile inakaa. Itazame tu huyu msichana vile uso yake inakaa. Huo ni bosi wake alimfanya hivyo na akamtupa nje. Na huyu msichana pia hakumbuki, ikiwa hata anaulizwa babako ni nani, anafikiria anatoka Nigeria, anafikiria kwanza baba yake. Yaani ni kama hakumbuki. Anaulizwa mwanzo hata yani hata lugha sahihi sasa yeye anaongea Kiarabu, lugha yake hata elewi. Anaulizwa street ya kwao, anakaa muda mrefu sana kujibu. So guys, kuna changamoto mingi sana zinaweza kufanya ukajipata kwa hali kama hizi za hawa mama. Mimi nilisema siwezi kuwajaji na siwezi kuwatetea, lakini sometimes pia na sisi kandama, ukitoka nyumbani fanya ile kazi ilikuleta. Hakuna siku utaenda ukipanua miguu na ukose kupata mimba. Sometimes na sisi pia tunaachanga msingi ya kitu yenye ilikuleta. Kama wewe uliletwa na hata kama yeye alikemboi, alikuwa dalala, Na sometimes pia hawa wasichana washatesekea sana kwa madalala hawa. Sometimes pia yule msichana uliyeliza anaweza kukufanya pia ukue hivi. Kwa hivyo hapa kuna vitu mingi zinachangia hasa hasa huyu mama Mkenya kukua hivi. Msione kama ni kitu ya kawaida ati alijipata tu ako hivi. Saudi kuna kazi nyingi. Huyu hawa watoto si wadogo. Mtoto wa kwanza ni kama ako, huyu mtoto mkubwa ni kama ako na miaka 12. Ni kama ako na miaka 12, 10. Ni kama ako na miaka 12 ama 10. Huyu ni mtoto, huyu mama anaweza kumwachia mtu, alafu akafanya kazi. Na kwa nini haendi kazi? Ako kwa street.
Wewe ukifikiria unakaa kwa street na hii baridi yote ya Saudi, unalala nje, unaamka nje, uende ukaokote matakataka, ukule. Na vile Waarabu wanakuanga na madharau. Kama sisi Wakandama yenyewe sisi tunapeangwa makombo, zile chakula zimebaki. Itakuwa wewe mwenye uko nje utafanyiwa nini? Mwanzo hata Mwarabu hawezi saidia mtu mwenye ako kwa street. Sidhani kama hata kandama mwenyewe mwana, yani mtu mwenye anakufanyia kazi anakuoshea nyumba inakuwa safi. Unashindwa hata na kumlipa, unashindwa hata na kumfanyia chochote. Ndio utaenda kusaidia mtu mwenye ako kwa street. Sometimes tukikuja tufanye ile kazi ilituleta. Kitu ingine inayochangia watu wakue kama hivi ni nyumbani. Uchawi inaweza kukupata pale. Mi nasemanga mtu mwenye ataisema hakuna uchawi, yeye ndio mchawi. Uchawi inaweza kukupata. Mi nasemanga hivyo kwa sababu mi nishai kuona uchawi na macho nikajua hii ni uchawi. Inachangiwa kutoka nyumbani. Umekuja umepatapata tu pesa, umeanza kutuma. Mama yako nao ndio huyo msambasi. Nani ndio huyo? Mandugu zako ndio hao. Mtu anaona hii familia itainuka na vile ilikuwa iko maskini, wacha nizime. Anakuzimia nyota ukiwa huko. Kuna mwanamke ako hapa aliniambia yeye hata nyumbani ajui ataenda lini. Kenya ajui atakanyanga lini. Kwa sababu akienda Kenya ni shida, hata akienda Kenya ajui kama ataishi. Alinieleza, alinipa story yake nikalia, nikalia. I wish kama angekuwa karibu siku moja nitamuita. Utasikiza kuna watu wanakanyangia story hii Saudi. Mtu alikuja kimirako, yani mtu alikuja kimiujiza. Unajaribu kuangalia familia. Familia ndio hao hawakuonei vizuri. Unakuja unaingia kwa nyumba ya Mwarabu unapata watu ni washirikina, watu wako na majini. Kwanza damu yako kama ni nyepesi inaingiana pap mazawadi. Kuna msichana aliniambia ishapewa mazawadi ya pete. Ukipewa hizi pete jamani, wachana nazo. Nenda kazitakase. Kama hujui kuzitakasa we wacha. Sio kila kitu ati Mwarabu anakununulia zawadi kasaa kama hii. Anakuja anakuambia kufalishe. Unachukua unafaa. Hey. Vitu zingine pia zinachangiwa na hivyo. Kwa hivyo ukiona mtu ako kwa street, usimjudge kama pengine ana mtoto. Unaona kama huyu Mnigeria, huyu Nigerians ana mtoto, yuko tu hivi, anangojea msaada, amechanganyikiwa akili. Saa ingine unashangaa, wewe saa hii ukikemboi, saa hii ukitoka nje ukifika hapo utakuwa umeshikwa na polisi. Lakini hawa watu kama hawa polisi hawaoni. Hawaoni kabisa. Atakujua kuchukua kupeleke wapi, atakufanyia nini. So sometimes guys, watu wa comment wacheni kujaji sana. Lakini pia ukiona mtu amezaa, mi nasemanga funga miguu. Hakuna hisia unaweza control. Mimi niko na experience yenye najua unaweza control hisia zako tena vizuri sana na ukaishi. Na ukaishi vizuri na ukafanya kazi na ukaenda kufanya maendeleo ya kwenu. Tutaishi maisha haya mpaka lini? Na hawa ndio wameanza kujitokezea. Hii wiki utaona vile watu watakuwa wanaenda street wanarekodi videos. Kuna mama mwingine alikuwa kwa street ako na watoto watano. Imagine umezalia Mwarabu, umezalia Warabuni watoto 5. Wa kwanza, wa pili, wa kwanza Mwarabu, wa pili Msudani, wa nne Mpakistani, wa tano Muhindi. Yaani wewe unazaa tu. Yaani wewe unazaa tu. Alafu ukishafika 5 unaanza kusema oh, sijui Kenya Embassy hawasaidii, hawataki kusaidia, sijui nilienda kuomba msaada wakanitupa nje. Utakosa kutupa na watoto 5. Watoto watano, mtu amezaa watoto watano Saudi. Yaani wewe unasikia raha mpaka unazaa mtoto. Unasikia raha mpaka unazaa mtoto. Alafu ukienda nyumbani unaenda kupatia watu mizigo. Kama huyu mama si itakuwa ni mzigo hata kama atarudi nyumbani. Imagine uliacha watoto kwenu. Umeacha wazazi wako watoto ama umeacha mtu mwingine. Umekuja umezaa, umekaa kwa street, pesa utumani. Haki mimi saa ingine mimi nikikaanga napigange hesabu kwa watoto wangu. Hakuna kitu uniuma kama kuona mtoto wangu ateseki. Anateseka. Hiyo kitu inaniumanga. Mimi nikiweka mawazo kwa watoto wangu, Alafu nikifikiria hakuna mtu ananisaidia upande wa watoto. Ndio maana natianga bidii na naambia Mungu, roho yenye itakayonifuata kutoka nyumbani ishindwe kabisa, isiwahi kunikaribia. Juu saa hii nimepata mimba, nimezaa mtoto, niko huku. Hii ni country, hii si kama Uganda. Unajua unaweza zalia Uganda na ukaenda Kenya. Unaweza kuzalia South Africa na ukapanda na mtoto wako. Hii ni Saudi. Saudi ni nchi yenye inakuanga na shida. Hii ni Saudi. Umezalia huku mpaka upewe kibali cha kutoka. Kuna pesa huo mtoto analipiwa kila mwezi. Yaani wewe umezaa mtoto na analipiwa kila mwezi. Huku hata si kama hata Amerika ni kuzuri. Amerika unaweza zaa na mzungu na ukabeba mtoto wako ukarudi naye kwenu. Lakini Saudi ni nchi nyingine tofauti. Hata Dubai unaweza zaa na mtu na ukaenda nyumbani. Lakini hii ni nchi yenye iko na sheria zingine tofauti sana. Saa ingine tujichunge, tuangalie tulikuja kufanya nini. Kandama, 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 fanya kile kilikuleta. Kazi muhimu, watoto wako wakifurahi. Hebu fikiria tu watoto wamekutana na hiyo video. Oh, mamako tumekuona, tumemuona alishakuwa chokora. Akuko amekuwa chokora. Amekuwa chokora mama yako. Na sasa hii umezaa watoto. Mtoto mmoja anasema ni wake, mwingine anasema si wake, na wote ni wake. Amezaa wote. Utakaaje na mtoto mwenye si wako? Sometimes pia na nyinyi madalala, wacha nikuje kwenu. Unachukua wasichana watu, unawatesa, unawafanyia vile unawafanyia kila kitu, lakini mwishowe yanakukuta kama haya. Huyu najua tu ni madhambi ya watu. Kuna watu juu alikuwa analelea watu watoto mpaka akakuwa hivi. Hata huku pia kuna kandama washirikina au wenye wako huko huko, kuna wenye si wazuri, ni washirikina pia. Wanaweza kukufanya pia wewe ukachizi ukiwa na watu wazuri, ukiwa na watu wengi. So wale mnauliza inakuangaje mpaka mtu atoke kwa bosi wake akuwe kama hivi? Vitu zingine kama hizo. Mambo za kishirikina, mambo za kutaka, yani kudhurumu, unadhurumu mtu, unaenda unachukua mtu kama huyu mama, kama hii miaka amekaa, pengine amekaa miaka 15, unamletea mtoto, unamlipa, unamfanyia nini, lakini mtoto anapitia mateso, baadaye malipo inakuwa ni mbaya. Amechanganyikiwa, hata ajui kwa wanasema kwao ni Meru, na yeye mwenyewe Kiswahili yake ni ya Coast. Sometimes guys, be careful. Be careful guys. Huku ni kuja kutafuta. Na kama unajua kuna roho inaweza kushinda usitimize hatima yako, ikemee. Kama kuna roho yenye inaweza kufanya usitimize hatima yako uliotarajia kukujia nao Gulf, ikemee. Kwa sababu watoto wetu ndio wametuleta huku. Mwanamke mwenye hana mtoto anakujanga miaka ngapi? 2. Hata mwanamke mwenye hana mtoto hata huwezi kuona anakimbilia kukemboi, anafanyanga kazi yake, arudi Kenya akapata bwana olewa akiwa na pesa yake, akifanya biashara zake. Lakini sisi wenye watoto ndio tunaongeza contract juu ya contract. Juu ukiangalia hauna pesa, watoto wote umewapeleka shule. Umepeleka watoto shule, wako boarding, wanasoma vizuri. Hata kama huna kitu sahi, inabidi uongeze tena miaka 2 ndio wale watoto wako waendelee na kuishi maisha mazuri. Inakuja inaingia tu kashetani, mtu kanakuja kanaingililia hapo, yani kanakuzimia nyota. Niliwaambia kama uko na nyota, ulitoka Kenya uko na nyota. Kama ulipanda ndege nyota uko nayo. Mtu asiye kuambia ati ulipanda ndege bila nyota. Wale walikuwa hawana nyota ni wale wenye mlianza process nao na hawajawahi fika. Hao ndio hawana nyota. Wewe uko na nyota kubwa. So guys, sometimes tukue careful. Hii nchi iko na mambo mengi, iko na mambo mengi. Mimi nishapata kandama wengi. Ni vile wengine hawatakangi kuchukuliwa video. Lakini unapata mtu anakuambia, Sara, hiyo nyumba yenye mimi nafanya ni mimi na Mungu. Mtu amelala hivi, kuna msichana mwingine rafiki yangu ako karibu kuenda Kenya. Yeye naye alisema atatoa story yake akifika Kenya. Analala, akilala unga inamwagika. Hii unga yenye hao watu wanapenda kupikia nini? Kupikia keki. Inamumwagikia tu. Akiamka asubuhi anapata unga imejaa kwa mattress. Hakuna shimo juu, hakuna shimo huku, hakuna dirisha, imetoka wapi? Anashangaa kumekuwa aje? Hii nchi iko na mambo mengi wadau, iko na mambo mengi.
Na niliwaambia kukaa mkae kwa maombi. Kwa hivyo tuzidi na kuombea. Ikiwa unajua huyu Mnigeria anatafutwa kwao, huyu Mkenya ashapata mtu wa kumsaidia, amepelekwa embassy, najua hivi karibuni atasafiri. Na Wakenya wetu tunawapigia makofi juu Wakenya wako na umoja, Wakenya wako na umoja. So guys, Mungu awabariki, Mungu awalinde. Video yangu inafika hapo. Bye guys, thank you for watching. Thank you. Mwah.